Nimekuja kwenu ndugu zangu kuwaomba mambo makubwa matatu. La kwanza, Daktari Samia ni mwana kanda ya Ziwa, ni dada wa kanda ya Ziwa. Daktari Samia alikuwa anafanya kazi bega kwa bega na kaka yake John Pombe Magufuli, na yeye 2015 walizunguka nchi nzima, 2020 walizunguka nchi nzima. Hakuna jambo asilolijua linalohusu mkoa wetu wa Mwanza. Jambo la pili, kazi aliyoachiwa aliyoifanya kwa miaka 4 ni kazi iliyotukuka. Wako watu hawakuamini na walisema maneno mengi ya kukatisha tamaa, wakiamini ya kwamba hata miradi haitatimia. Leo tulizane, JPM Bridge Kigongo Busisi imekamilika haijakamilika? Stendi ya Buzuruga imekamilika haijakamilika? Stendi ya pale kwa ndugu zangu Nyegezi imekamilika haijakamilika? Soko kuu la pale Mwanza mjini limekamilika haijakamilika? Miradi aliyosema hapa kakangu Shigongo imekamilika haijakamilika? Miradi aliyosema ndugu yangu Tabasamu imekamilika haijakamilika? Muulize, una sababu gani ya kusita kwenda kupiga kura siku ya tarehe 29? Mgombea wetu wa chama chetu ni mtu mwenye utu. Alipoingia madarakani alibaini changamoto aliyokuwa anaipata bodaboda kwa kulipishwa faini ya takriban shilingi 30,000, wakati kipato chake kwa siku yawezekana asipite hata shilingi 10,000. Daktari Samia akaagiza ikatungwa sheria bungeni. Sasa bodaboda hawalipi tena 30,000, faini yao shilingi 10,000. Alipoingia madarakani akabaini watoto wa kike wengi wanakatishwa ndoto zao, wanatamani kuendelea na masomo lakini wanakatishwa na kupewa ujauzito. Kwa mama huyu akasema kupata mtoto sio dhambi, sio laana, ni tendo la baraka. Akabadilisha akaweka. Leo tuna watoto wa kike waliomaliza form 4 na form 6 na watoto wa kike waliomaliza form 4 na form 6 na wengine wako chuo kikuu kwa mapenzi mema na utu waliokuwa nayo. Mimi nitawauliza ndugu zangu wana Mwanza, olotoneka Samia tonsole nani? Alehonge, alehonge, alehonge. Tohenango Samiango na lelo mbalabona mikono abale mwina kula Samia. CCM oye!